Ya kuapishwa kwa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais. Zaidi ya wanafunzi milioni 1.3 wa gredi ya sita wameanza mtihani ama mitihani yao ya kitaifa hii leo, wakianza na somo la Kiingereza na hisabati. Hii ni mara ya kwanza kwa tathmini ya aina hii kufanywa bila kuunganishwa na mtihani wa darasa la nane. Mtihani wa KPSEA utakaoendelea kwa wiki nzima utafanyika katika vituo 35,303 kote nchini. Mtihani huu ukilenga kutathmini maendeleo ya wanafunzi katika shule za msingi na vilevile kuandaa mchakato wa kujiunga shule za sekondari msingi.
Kwa mara ya kwanza katika miongo minne, wanafunzi wa shule za msingi nchini Kenya hawatafanya mitihani ya darasa la 8 KCPE, ikihitimisha mabadiliko makubwa kutoka kwa mfumo ambao umekuwa ukijulikana kuwapa wanafunzi shinikizo kubwa na ushindani. Kuanzia Jumatatu, zaidi ya watahiniwa milioni 1.3 wa gredi ya 6 wameanza mitihani wa gredi ya 6 KPSEA utakaofanyika katika kipindi chote cha wiki katika vituo 35,303.
I wish to state and confirm that the government is fully prepared to undertake this examination. We are using, of course, a fully one government approach. We have a multi-agency approach, and every possible security feature, security system has been put in place.
Mtihani huu wa kitaifa unachangia asilimia 40 kwenye tathmini ya jumla, huku mitihani ya shule kutoka gredi ya 4 hadi ya 6 zikichangia asilimia 60, asilimia 20 kwa kila gredi. Hii itatumika kufuatilia maendeleo ya wanafunzi katika shule za msingi wakati wa kujiandaa kujiunga na shule ya sekondari msingi. Aidha, mtihani huu utajumuisha kwa asilimia 20 katika tathmini ya jumla katika gredi ya 9. Wizara ya Elimu pia ilitangaza kukamilika kwa sherehe za kifahari za kutangaza matokeo ya KPSEA, ikionyesha kuondokana na hamasa ya mitihani ya msimu wa zamani wa mitihani ya KCPE. Mfumo mpya pia unahusisha hatua za usalama zilizobadilishwa, ambapo polisi wameondolewa katika usimamizi wa mitihani hii.
We are really scaling down the security extent that we usually put on our examination.
Kesho wanafunzi wanatarajiwa kufanya mitihani ya sayansi na Kiswahili, kisha baadaye sayansi ya kijamii na masomo ya kijamii siku ya Jumatano. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.